Kama unamfuatilia DR-KUMBUKA kupitia peji yake ya Instagram, utafahamu kwamba kuna story inayoendelea ambayo amekuwa akiandika kwenye peji yake, story ambayo kiukweli imeweza kuwagusa watu wengi sana. Nadhani pengine watu ambao walikuwa hawamfahamu vizuri DR-KUMBUKA kupitia story hii pengine wameweza kufahamu kwa uchache ni mtu wa namna gani na ni vitu gani ambavyo pengine amevipitia mpaka leo hii tunamuona hapa kama ni miongoni mwa watu ambao wanafahamika, lakini kama mtangazaji pia anayefanya kazi chini ya kituo cha EFM Radio, au sio? Sasa amini hii ilianzia siku ambapo Harmonize ametoa ile ngoma yake aliyokuwa akimwomba msamaha Sara. Unafahamu ni ngoma ambayo iliwagusa watu wengi sana na kila mtu alikuwa anajaribu kushare hisia zake namna ambavyo ameupokea wimbo huu wa Harmonize. Na kumbuka yeye alichokifanya, alichukua kipande cha wimbo huu siku ile ile ambapo umetoka na kuweka kwenye page yake ya Instagram, and then akaanza kuweka mtiririko sasa wa kusimulia historia yake, ametokea wapi na kwa nini pengine hapa alipo kwake yeye anaona ni hatua kubwa sana ameipiga kutokana na unzi vingi ambavyo ameviruka. Sasa alianza ama story yake inaanzia hapa. Anasema, wimbo umeniliza sana da Harmonize, umenikumbusha mbali sana. Sorry ni neno dogo lakini lina maana kubwa mno. Nilipata mtoto wangu wa pili nikiwa sina kazi wala bazi. Nilimpenda sana mama wa mtoto wangu. Nilijitahidi kila namna niweze kumsaidia na kuonesha umuhimu wa mwanaume katika familia. Bahati mbaya mama wa mtoto wangu alinizidi kipato, hivyo alikuwa kila kitu kwenye maisha yetu tuliyoishi. Nilikuwa najitahidi japo kununua hata maziwa ya mtoto, lakini bado nilionekana mbulungutu tu. Sababu nilikuwa sina kitu, nilikuwa sina kauli ndani, kila kitu nikisema naambiwa kelele, wasomi wanaongea. Da, nilihangaika sana kutafuta kazi. Nilipofanikiwa nikajua mwenzangu atashukuru, angalau nitamsupport, lakini ndo kiburi kilizidi zaidi. Ndipo nilipotimuliwa na mashemeji kusema namfilisi dada yao. Niliondoka nikaenda kujihifadhi kwa rafiki yangu ambaye alikuwa na chumba kimoja, nijipange niweze kupanga. Da, asikwambie mtu, mshikaji alinipokea kwa furaha wiki moja. Baada ya hapo akawa anakuja na mpenzi wake kulala, mimi nakuwa nje mpaka saa 11 alfajiri. Siku moja akaja na mpenzi wake, nikakaa nje mpaka saa 2 na mvua ilinyesha sana. Da, nilipoona manyanyaso yanazidi nikarudi nyumbani nikawa na wadogo zangu. Da, niliumia. Baada ya hapo nikapata kibarua cha kuwa dalali wa ndizi sokoni. Akaja kuweka mwendelezo hapa kwenye sehemu ya pili, anasema nilipopata kibarua cha kuwa dalali wa ndizi pale Morogoro soko la Mawenzi, nilikuwa napokea lori zima nauza, kisha nampa pesa zake mwenye mzigo. Mie kila mkungu nilikuwa napata shilingi 1500. Kwa hiyo nilikuwa napata kwa siku mpaka shilingi 50,000 mpaka 70,000. Kwa kuwa nyumbani nilikuwa tegemezi na nilikuwa naishi na shangazi yangu, wadogo zangu walizidi kuonesha dharau, ikanibidi nipange chumba. Kipindi hicho niliumia kuishi na binti yangu mbali, lakini sikusita kumpigia simu na kumjulia hali. Lakini mama mtoto wangu hakunipa ushirikiano. Sikujali, nilikuwa natumia chochote nitakachojaliwa, lakini narudishiwa. Yani nikituma pesa labda 100,000 natumiwa mara mbili yake, yani 200,000, na kuulizwa umepata wapi pesa. Niliumia sana, nikawa najiuliza, kwani huyo mtoto mimi sio baba yake au sistahili kumuonesha upendo mtoto wangu japo baba yake maskini? Mwanamke wangu alikuwa na majibu ya kishenzi sana. Alinijibu, huyu mtoto hana shida, mama yake anajiweza. Nilipambana hivyo hivyo. Siku moja nilipeleka nguo za mwanangu, nikagonga, akashuka kakake na mama mtoto wangu akanijibu, vipi chuma ulete, umekuja kufanya nini? Nikasema naomba kuongea na dada yako. Akasema umeyumba nini huko, unataka msaada? Nilimtazama kisha nikamwambia niitie na kuomba. Akaja. Alipokuja nikamsalimia, akaitikia. Hakuamini aliponiona, sababu niliachana naye akiwa mtoto ana miezi 5. Naenda hapo mtoto ana mwaka mmoja. Alinishangaa, sio siri, nilinenepa na nikawa smart. Pesa sokoni napata za udalali wa ndizi. Akaniuliza vipi, kwema? Nikamwambia kwema, ila nimemmisi mwanangu sana, maana nimekuwa kila nikituma chochote unarudisha na nyongeza juu, na kwako umenipiga marufuku, ila leo damu nzito nikataka kumuona mwanangu. Basi nikaletewa kweli. Akaniambia, wewe si umetukimbia na mtoto? Nikamjibu, kaka zako walipokuwa wananifukuza na kunipokonya gari yako, wewe ulikuwepo, uliongea nini? Nikasema labda umewatuma. Akajibu, ulinikera ulivyoamua kuondoka, na mie nikarudisha pesa zako sababu na kuonea huruma, huna uwezo wa kumlea huyu mtoto. Da, akanipa mtoto nikamshika nikiwa getini nimesimama. Nilipotosheka nikatoa mfuko ambao ulikuwa na nguo za mwanangu nikamkabidhi mama mtu. Akasema nini? Nikajibu nguo. Akasema umenunua wapi? Nikamjibu mjini. Akasema hapana, nenda nazo. Bibi yake Amemtumia za kutosha nguo kutoka Dubai, hivyo hizo zinaweza kumfanya mtoto zimuwashe mwilini. Niliumia mno, nikajua masihara. Nilipotoka nikatupiwa kizigo changu nje. Niliumia sana da. Ndipo niliposema kuanzia leo sitasogea pale, sitakanyaga. Kama kweli mtoto damu yangu atanitafuta akikua, na pia najua damu nzito haiwezi kupotea. Nilirudi kuendelea na udalali wa ndizi zangu. Maisha hayakuwa mabaya sana, nikawa naweza kuishi vizuri tu. Siku moja niko sokoni, alikuja bosi mwenye malori akasema, nataka nikukabidhi malori yangu uwe unayasimamia. Nikamwambia sawa, ila akasema yapo Dar. Nikamjibu sawa. Nikaja Dar na bosi, nikapangiwa chumba Tabata Matumbi, nikawa naishi kazi nafanya sokoni Buguruni. Dar sikuwa mgeni, ndipo nilipozaliwa na kusoma mpaka darasa la 7, na hatimaye baba alinipeleka kwa bibi Moro kusoma sekondari. Kwa hiyo nilikuwa najua chocho zote. Siku moja nikawa Buguruni pale, nikaokota pochi ya mdada sokoni ina vitambulisho na pesa 400,000. Nikakuta namba nikapiga, akaja yule msichana akachukua. Sio siri, tukaanza mazoea ya dada na kaka. Mwisho wa siku tukajikuta tunapendana. Sio siri, tulipendana mpaka nikajiuliza why sikumjua mapema. Shida ikawa kwao alikuwa mtoto wa kike, ila alikuwa na shida ya moyo na kwao hawakuwa vizuri kifedha. Ilinibidi nimuibie bosi wangu pesa kumnusuru yule mpenzi wangu. Ameendelea kwenye sehemu nyingine, anasema nilipogundua mpenzi wangu ana matatizo ya moyo, kiukweli kwao hawakuwa na pesa ya matibabu. Ilinibidi nichukue zile pesa za bosi wangu ambazo mie kama msimamizi nimekuwa nikishika, nikampa mpenzi wangu afanyiwe upasuaji. Nilichukua milioni 9. Sikuwa na shida sababu tuliongea kuwa kaka yake mkubwa yupo South Africa, anakuja na atanipa baada ya wiki 2. Niliona bora nimzungushe bosi ila nitarudisha akija. Siku zikasogea, bosi akawa ananiuliza pesa zake na mkwepa, sitaki kuonana naye. Na kule pesa zimetumika, mpenzi wangu anaendelea vizuri, hajambo. Shida ikawa kwangu. Nilikuwa sky kwangu naogopa. Mara bosi akaja na polisi ananisaka, ndipo nilipokuwa nakaa Kibaha kwa yule mpenzi wangu kwa wazazi wake kukimbia kukamatwa. Nikakaa pale, bosi akaja kujua nilipo, ilibidi nikimbie pale nirudi Morogoro. Nilipoondoka nikawa naongea na mpenzi wangu katika simu na kumjulia hali. Sio siri, tulikuwa tunapendana sana mno, kila mtu hakuweza kukaa na mwenzie mbali, sema tu ndo matatizo. Nikiwa naendelea kujificha Moro, sikutaka mtu yoyote ajue nilipo, zaidi ya mpenzi wangu ndio alijua wapi nipo. Na bosi akatoa taarifa pale sokoni nilipokuwa nafanya kazi, wakajua kuwa nimeiba pesa zake, huku ananitafuta. Nikawa naogopa kwenda pale. Baada ya mwezi mmoja nikaanza kuona mabadiliko kwa mpenzi wangu, mbona mawasiliano yamekata? Ikabidi nimtafute mdogo wake, vipi dada yako? Akasema yuko na kaka wa South, amerudi. Nilifurahi, nikaona bora msaada umekuja, nitamrudishia pesa zake bosi wangu na maisha yataendelea. Lakini nilipata hamu ya kuja Dar haraka, sababu nikaona msaada kwangu ni kaka yake alokuja. Sikuogopa, nilifika mpaka Kibaha na sikuwa mgeni pale kwao, wote walikuwa wananijua. Nilipofika nikamkuta mpenzi wangu yupo, hana habari kabisa kama kuna mpenzi. Ameendelea kwenye sehemu nyingine, anasema nilipofika Kibaha nikamkuta mpenzi wangu. Kilichonishangaza hakushtuka kuniona, japo ulipita muda kama miezi 3. Niliwasalimu, nikakaribishwa na mdogo wake, nikaomba maji nikapewa. Kiukweli nilikuta kuna mabadiliko makubwa kwao, sivyo kama nilivyopaacha. Nyumba iliboreshwa, kukarabatiwa kila kitu. Kimoyomoyo nikasema kweli kaka yake wa South ana pesa, hivyo nikimueleza shida yangu atanisaidia, sababu taarifa zangu atakuwa nazo, familia imemwambia. Nilianza kumuuliza mwenzangu, mbona mawasiliano yamekuwa machache mie na wewe? Akajibu anabanwa na kakake. Nikamuuliza kivipi? Akajibu kaka alipopata salamu taarifa zako hakupenda mie niwe na mahusiano na wewe. Nilishangaa sana, kwani mie sinafahamika kwenu kama mchumba na barua yangu imesomwa? Akajibu ndiyo. Du, nilibaki na butwa sana. Masaa kadhaa kupita, kaka yake akawa amefika na gari Kenta, wanashusha masofa na mafriji. Nikasaidia kushusha na mie. Nilipomaliza akatambulisha na mama yake, huyo ndo mchumba wa mdogo wako na ndio alikuwa anatusaidia hapa nyumbani. Akajibu kizungu, okay, nashukuru kukuona na kukujua. Pia imekuwa bora kuonana, nilikuwa natamani kuonana na wewe. Nikafarijika, nikasema kimoyomoyo, hapa msaada upo. Akaniambia tutoke nje tuongee. Nikatoka nje, tukawa tunaongea. Aliniuliza nafanya kazi wapi, familia yangu iko wapi? Nikamjibu. Mwisho wa maongezi akasema, mie nimeshukuru sana wewe kumsaidia mdogo wangu, ila swala la kutaka kumuoa dada yangu lifute. Mie nimekuja na mshikaji wangu ndo atamuoa mdogo wangu, na taarifa hizo nishampa huyo mpenzi wako. Katika maisha yako siwezi kukupa dada yangu. Nilimwangalia yule bro nikawa nalia tu. Alipomaliza akaniambia, kwa kukusaidia tu nakupa milioni 2 ukaendelee na maisha yako. Kweli aliingia ndani akanipa milioni 2, nikawa nalia. Alipomaliza akanipiga biti nisikanyage pale wala kupiga simu. Akaona haitoshi, Akamwita dada yake na mama yake akawaambia, chagueni mie au huyu. Mama yake alikuwa analia kiukweli na mdogo wake alilia sana. Mwisho nikashukuru na kuondoka huku machozi yanamwagika na milioni 2 mkononi. Nilikaa sehemu nililia sana, nilijilaumu, nimepoteza kila kitu. Nilichukua maamuzi ya kunywa sumu, nikanunua sumu, lakini roho ikawa inaniambia acha, acha. Kweli nikajipangusa, nikapanda gari mpaka Mlandizi. Ameendelea kwenye sehemu nyingine hapa, anasema kwamba nilipofika Mlandizi nilisubiri kosta ya kwenda Moro nikiwa na mawazo makubwa sana. Nilipofika Moro nilikuwa mtu wa kushinda ndani na kulia. Nilikaa siku 3 ndani nashindia chai tu. Kuna rafiki yangu nilimzoea bodaboda, anaitwa Emma. Tulizoeana sana, akawa anakuja geto ananipa moyo. Siku moja akanipa wazo, kwa nini usimfuate bosi wako ukamwomba radhi? Nikamwambia unahisi atakubali? Akasema mtafute, mie nitakusindikiza, atakubali. Nikampigia bosi, akasema hivi ni wewe au naota? Nikamjibu ndio mie, nataka kukuona. Akaniambia yupo Mikumi. Kwanza hajaamini kama mie nilimwomba nimuone. Akafika saa 9 jioni, akanambia njoo sehemu fulani. Nikampigia Emma rafiki yangu akanisindikiza. Nilipofika sikuamini, japo nilikuwa na hofu, ila Emma alinipa moyo. Nilimueleza kila kitu, alisikitika sana na akanijibu mie najua, ndo maana sikukutafuta tena, na polisi niliwaambia. Nimekuja kukuomba msamaha, lakini nakuahidi kukulipa pesa zako endapo utanisamehe. Akacheka akasema kweli? Nikamjibu ndiyo, lakini kwa leo nimekuja na milioni 2. Akashtuka, umepata wapi? Si una matatizo? Nikamjibu pokea. Kweli alipokea, akasema usijali, tafuta taratibu, usije ukafanya kitu kingine kwa mtu ili uje unilipe mie. Nilifurahi sana hiyo siku. Nikapita na Emma kwa mama ntilie, nilikula sahani 2 za wali. Emma akanipa moyo sana, akawa rafiki yangu rasmi zaidi ya ndugu. Maisha yalisonga na mie nikawa nimerudi sokoni. Yule bosi hakusita kunipa ndizi, nauza, napata posho, naendesha maisha yangu, nyingine naficha. Baada ya mwezi mmoja rafiki yangu Emma akapata msiba wa mzee wake Da, akaenda kuzika. Alipomaliza akarudi na kuniambia yeye anakuja kuishi Da kabisa. Sikufurahi kwa sababu sikuipenda Da kabisa, japo nimezaliwa na kusoma huku mpaka darasa la 7. Nikampa baraka zangu zote, nikabaki Moro mwenyewe, tukawa tunawasiliana. Siku moja nikapata simu kutoka kwa mdogo wa yule mpenzi wangu. Mambo? Nikamjibu poa, wewe nani? Akajibu mie fulani. Nikamwambia kwema. Akaniambia ulipata taarifa kuwa yule rafiki yake kaka wa South Africa aliyemuoa dada kama alipata ajali na dada, mwanaume amekufa, dada amevunjika. Du, nilishtuka nikamuuliza kwa hiyo? Akanijibu ndio nimeona nikwambie. Nikamjibu asante, kwa hiyo dada yako yuko wapi? Yupo Tumbi. Basi huwezi amini, nilitoka Moro mpaka Tumbi nikamkuta kweli. Da, nililia sana. Ameendelea tena kwenye sehemu nyingine hapa, anasema nilipofika Tumbi nikamwona, aliniona, alilia sana, akanambia umekuja kuniona kweli? Ananiuliza hujachukia? Nikamjibu wala usijali, omba Mungu upone. Mama yake ndo hakuweza kuniangalia usoni. Basi nilikaa kama masaa mawili matatu, ghafla kakake akaja akaniuliza, wewe mwanga mkubwa umefuata nini hapa? Umekuja kuhakikisha kuwa uchawi wako uliomfanyia umefanikiwa? Nikamjibu ningekuwa mwanga nisingekuwa hapa, na pia alonipa taarifa ni mdogo wako, huwezi amini alinitimua hospitali kama mwizi. Nikaondoka, lakini mgonjwa alisema kaka unakosea, lakini hakuwa na nguvu ya kunitetea. Nikarudi mpaka mjini kwa rafiki yangu Emma, akanipokea, nikawa nimefikia kwake. Siku sita kumjulia hali kwenye simu. Nakumbuka simu yangu ilikuwa Bontel ya Gold. Kwenda sikuweza tena, maana kaka yake aliniapiza atanilipizia kwa sababu yeye anajua ndo mie niliyefanya uchawi mpaka mdogo wake apate ajali na rafiki yake afariki. Nilikaa kwa Emma kama wiki tu. Siku ya mwisho narudi Moro, nikaona simu inaita, kuangalia namba ya mdogo wake mpenzi wangu wa zamani. Nikapokea sauti ya dada mtu ambaye mgonjwa akanambia, asante sana kwa kila kitu ulichonifanyia, ila kwa nini umeamua kunilipizia hivi? Nikashangaa, nikamjibu kwa nini unasema hivyo? Akasema tumeenda kwa mganga, tumeona wewe ndio umefanya haya mpaka mie na kuwa mlemavu. Nililia sana kiukweli, maneno yake yalikuwa kwangu mazito sana na sikuyategemea. Nikamjibu asante, ila Mungu yupo atanilipia kama mie nimefanya hivyo. Akakata simu. Nikamsimulia Emma, akaniambia achana nao, kuanzia leo nilishukuru na kurudi Moro. Simu za vitisho kutoka kwa kaka yake zilianza. Nilipoona ananisumbua sana nikabadilisha laini. Nilitulia kama mwezi. Emma akapata maradhi, nikaja Dar kumcheki. Basi maisha yake yakaendelea. Siku moja nipo kwa Emma nikasikia kelele nje ya gari kama ya matangazo. Nikatoka kuangalia, kumbe gari ya matangazo ya Times FM Radio wakifanya kipindi cha mtaa kwa mtaa, mtangazaji akiwa Dida. Hiyo ndo siku naweza sema ilikuwa siku ya neema katika maisha yangu, na ndo safari yangu ya DR-KUMBUKA ilianzia hapo. Nilishawishika sana kwenda kuona yale matangazo. Ndipo ulipofika wakati wa Makavu Live.
Wanawake walitusema sana wanaume katika spika. Dida aliniuliza, je, wanaume hakuna anayeweza kuwatetea? Ndipo nilipopanda mie katika stage. Ameendelea kwenye sehemu nyingine hapa, anasema nilipopanda katika stage ya Times, kiukweli nilitapika sana na nilitoa machungu yangu yote juu ya wanawake. Kisha nilifunika watu wote. Kiukweli hata Dida alisema huyu mwamba. Nikapewa zawadi carton ya Coca-Cola na kalenda na t-shirt. Mie sikujali, niliongea kwa hisia, ila watu waliona kama na chamba. Ndo safari ilianza hapo. Nilishuka na kurudi kwa Emma, akasema du, mshikaji leo umetoa dukuduku. Alicheka sana Emma. Kesho yake nilirudi Moro. Sasa nimelala sokoni, nasikia simu ya Emma ananipigia, oya, huku unasakwa na Dida hewani. Nilishtuka sana, nikasema imekuwaje? Sijakaa vizuri. Naona simu ya dada yangu K Saloon ananipigia, oya, nimempa namba yako Dida. Kiukweli nikaongea na Dida, akasema unaitwa redioni. Nikamwambia mie Sky da nipo Moro, na nikamuuliza nikija mtanipa nini? Akasema njoo huwezi kujua. Basi nikakaa. Kesho yake nikaja Dar. Nilipofika nikakuta shindano. Katika kuzunguka kwao wakapatikana wakaka wanne, yaani mie kwa wilaya ya Ilala, Kigamboni marehemu Hafidh Alawi, Temeke Sultani, Kinondoni MC Pilau. Katika kushindana mie nikashinda, wasikilizaji wakanipigia kura nyingi mimi. Nikaitwa studio na Dida, nikawa naingia kila Alhamisi. Natokea Moro na kuja Dar. Nahisi hata yeye Dida hakuamini kama naishi Moro. Nikaanza kutoa mcharazo na DR-KUMBUKA. Hapo watu wengi walivutiwa na mie, wakaanza kunifuatilia. Wadau na uongozi wakaomba niwe naingia redioni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Dida aliniombea hilo, uongozi wa Times wakakubali, nikawa naingia studio. Shida ikawa sehemu ya kukaa, maana mwanzo nilikuwa nakuja Alhamis tu, kwa hiyo Moro natoka saa 12, saa 3 nipo Dar, kipindi kinaanza saa 6. Ila waliposema niingie wiki nzima sikuweza kuja Dar na kurudi Moro. Ilinibidi nimuombe Emma, akasema sawa, njoo hapa utakaa. Nikakaa kwake, sema na yeye alikuwa na mahusiano yake, nikaona kama namnyima uhuru. Nikaomba uongozi wa Times wanipe kodi nipange. Kweli wakaniazima shilingi milioni 1. Nikaenda kupanga Kinondoni B karibu na mahakamani. Pesa walionipa wakawa wananikata katika posho zangu kila wiki. Nilikaa pale Kinondoni B kama miezi mitatu. Nilihamia pale nikiwa nimenunua godoro tu na ndoo ya kuogea na kuweka maji ya kunywa. Pesa nyingine nililipa kodi, chumba kilikuwa 100,000 kwa mwezi. Kwa hiyo nililipa 600,000. Sasa hapa ndipo ambapo DR-KUMBUKA ameishia tangu ameanza kusimulia hii story yake, na anasema kwamba story itaendelea leo nadhani majira ya saa 10 hapa Tanzania. Na naweza kusema kwa hiki ambacho ameweza kusimulia, kiukweli watu wengi wameguswa. Nilikuwa napitia namna ambavyo watu wameweza kucomment kwenye hii story yake, reaction ilivyokuwa, wengi wameguswa sana. Pengine walikuwa wanamchukulia DR-KUMBUKA vingine, lakini kwa hiki ambacho ameweza kukisimulia kwa kuandika kupitia peji yake ya Instagram ni kama kimewafanya watu wengine kuanza kumwangalia kwa jicho lingine la tofauti kabisa. Na kwa hapa ambapo story yake imefikia, nadhani kidogo watu wengi wamepata picha, kwa sababu asilimia kubwa ya watu tumemfahamu DR-KUMBUKA baada ya kufanya kazi na kituo cha Times FM. So story hii anasema kwamba itaendelea maisha yake sasa baada ya kuwa Times ilikuwaje na leo hii yuko EFM. Nadhani hivyo ni vitu ambavyo pengine mashabiki na watu wanaomfuatilia kwenye peji yake watakuwa wanatamani sana kujua mwendelezo wa story hii. Ni story ambayo inaweza kukufundisha pia wewe. Ingekuwa ni mtu mwingine pengine ungeona ndo basi tena ukakata tamaa, lakini angalia jamaa ambavyo ameweza kupambana na leo hii ni miongoni mwa watu ambao wanafahamika sana hapa Tanzania, na maisha yake, ana kazi na mambo mengine yanaendelea. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Tapenda pia uniandikie and then subscribe kwa taarifa nyingine, habari mpya kila wakati.